In a world full of uncertainty, there is one thing that remains constant: the love of God. At AIC Jirani, we are a community of believers passionate in sharing that love with the world.
From our vibrant worship services to our community outreach programs, we are committed in making a difference in the lives of those around us.
AIC Jirani, where love is the language and everyone is welcome.
Nilikuwa nasema hivi. Sasa mhubiri mmoja akaenda Amerika, alikuwa amealikwa kuhubiri. Sasa alipofika huko akauliza ibada inaanza saa ngapi na inamalizia saa ngapi? Akaambiwa. Akauliza sasa, na kuhubiri nastahili kuhubiri masaa mangapi au dakika ngapi? Akaambiwa hubiri ile dakika utaona ndio inafaa, au masaa uendelee kufanya nini? Kuhubiri. Lakini kuna wakati itafika utaona watu wakifanya nini? Wakienda, kwa sababu masaa yao imefanya nini? Imeisha. Yaani utakuwa ukiona watu wakifanya masaa yao imefanya nini? Imeisha. What am I saying? Unajua watu wanaona kama niko strict kidogo na masaa, lakini sikuwagi mbaya. Only ni kuimplement. Kama sasa niona tulianza ibada tukiwa tumechelewa, sababu tulianza tukiwa tumechelewa dakika 5. Niambia ni saa 4. Sasa tulichelewa dakika 5. Sasa lazima ni improve. Acha niwaambie, nakuwa na mambo mingi. Mimi naenda kwetu Lale. Lale mahali ambako inaitwa Gonyumo. Mahali ambako kuwa kuna kauka. Mahali ambako wakati mwingine wanaweza kupanda maharagwe kose kutokezea kitu, au kuna wakati kunakuwa mvua. Lakini kuna vitu nimenotice. Unaweza kuona mtu amelima ekari 5, ekari 5, lakini anavuna gunia 5 za mahindi, lakini ako comfortable sana. Atakuwa akisema nimefanya niko na maekari mingi. Nani? Gunia 5. Unaona mtu ako na ng'ombe miaka yake yote ako na ng'ombe, lakini anatoaga tu kikombe moja ya maziwa miaka eta rudi. Mimi nikiangalia hivi nasema ya kwamba hiyo biashara mimi siwezani nayo. Na nikajaribu kupatia wazazi wangu mawaidha, hata hiyo mawaidha hawataki because they are comfortable. Wakiwa na ng'ombe, hata anaweza kuwa na ng'ombe 3, lakini yote ni kikombe moja moja au mbili, zote za kuwa kama chupa kama vikombe kama maybe 3 au moja, ni ng'ombe 3. Kulingana na mimi lazima niseme ya kwamba hata afadhali niwe na ng'ombe moja, niwe na ifeed, lakini iwe inaniletea maziwa maybe vikombe 10 moja. Kwa ukulima, because mimi nasema ya kwamba familia zetu ikiwa kuna kitu tulibarikiwa nayo, sisi ni wakulima. Si kwa kutafuta, sisi ni wakulima. Mimi ekari moja ni kilima ya mahindi, kose kunipatia 30 bags and above, mimi silimi. Hivyo ndivyo inakuwaga. Nikataka kuonyesha kanisa moja ambao mimi ni pastor, nataka kuonyesha kwamba it is possible. Kwa kuweka nalima ekari moja na wapatia baka mahindi na kila kitu, lakini wanaona tofauti, 30 bags and above. What am I saying? Sema nini? Kwa kanisa lazima ukae ukijiuliza, is there a growth? Kuna kukua? Sababu ikiwa hakuna kukua, I don't think utakuwa unasaidika. There is parameters. Ati kuna vitu unaweza kuangalia hata bila kuulizwa, zinaweza kukuambia kwamba kama wewe unakuwa au wewe haukui. Nikwambie, you cannot be in the church Na mimi hakuna vitu sijaiona kwa kanisa. Nimekuwa mchungaji kwa miaka 23. Sasa nikiwa pastor in charge, wacha hiyo ingine. Nimekuwa pastor wa kanisa kubwa, kanisa kidogo. Na hakuna kitu sijaiona. Lakini niwaambia kwamba kunahitajika kuonekane ya kwamba hata wewe unakuwa. Ulikuwa mshiriki, lakini sasa umekuwa umeingia kwa kwaya. Hiyo ni kitu rahisi. Hiyo ni kitu rahisi. It doesn't matter, hata ustahili kupiga drum na piano, lakini umeonekana simple parameter. Umeonekana ukifanya. That's growth. Growth. Unaona hivi? Rahisi. Uonekana ulikuwa unakuja mwaka wa 2025, ulikuwa unakuja ukiwa umechelewa. Lakini mwaka wa 2026, very simple growth. Sasa unakuja mapema. Lakini ukiona mwaka wa 2025 ulikuwa unakuja ukiwa umechelewa, lakini umeona kana umeongeza dakika 5 ya kuchelewa, ujue ya kwamba instead ya kugrow unarudi nyuma. Unarudi nyuma. Na mtu wa aina hiyo usimtake karibu na wewe. Usitake mtu wa aina hiyo karibu na wewe. Huyo mtu atakusumbua. Huyo mtu anastahili, ikiwa ni wewe unajichapa kiboko asubuhi. Unasema sasa biashara siwezi. Mimi nataka niwaambie hivi. Very simple concept. Nasema hivi. Mimi niingia kwa kanisa nikiwa kijana mdogo. Na mimi si kuingia kanisa kwa sababu ya kupenda. Mimi nasema mimi si kuingia kanisa kwa sababu ya kupenda. Mimi niingia kwa sababu ya force kwa ilikuwa nyumbani kwetu. It's either uende kanisa au uhame. Mimi nikachagua kwenda kanisa kuliko kuhama. Sasa niingia kwa kanisa kwa sababu ya force. Lakini nilipoingia huko kwa kusukumiwa, nikaona huko ni kuzuri. Nikaona hapa si kama kwingine. Nikaona hapa ni kuzuri hapa. Nikaenda huko kawa mwanalika kwa kanisa, alafu pia kawa mwalimu wa Sunday school, alafu nikaingia kwa kwaya. Usiniulize nilikuwa naimba namna gani. It is not hiyo siku atuulizane, msianze kuniuliza maswali. Hiyo maswali mtajibiwa mkienda mbinguni. Unajua sasa hapa duniani maswali kama hiyo huwezi ukaniuliza nikujibu. Hata mimi sijuagi nilikuwa nafanya nini kwa kwaya. Lakini I was one of the choir members. I was one of the choir members. Na nilikuwa huko na nikaendelea. Then from there nimekuwa pastor. Then from there nikawa nimetoka huko nikawa kwa vyama. Then na nikawa nachaguliwa. Na kuna wakati nilikuwa nataka chairman wa DCC. Una sasa ni kukua. Lakini nilipokuwa nataka kuchaguliwa nikasikia mtu akisema nikishagura kalimo kau. Yaani ati hatuwezi tukachagua hii mjinga. Nikasikia mtu amesema hivyo. Na mimi nikasema from now henceforth mimi nitakuwa kwa kanisa peke yangu, kwa sababu kwa kanisa kwa kuhubiri mtu aulizagi kama ni mjinga au ni mwerevu. Sasa nikasema acha tu nisukumane kwa kanisa. Mimi niwaambie hivi. Baadaye nimekuwa pastor, wale ambao wanajua nimekuwa kwa makanisa tofauti tofauti. Wakati nilikuwa chaplain for some time, huko sikukaa, huko ni miezi kadhaa na nikatoka huko. Na mimi nimependezwa kuona ya kwamba kuna the growth. Yote nimeongea na mtakuwa nikisikia nikisimama nikiongea, because ningetaka kama kanisa tukue na tukue na tukue. Yes, unaweza, watu wanaweza kusema kwamba huyo pastor ni mbaya. Acha huyu ubaya hata wewe uone. Unasikia huyo pastor ni mbaya. Hapana. Wacha anajua kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu ya kwenda mbinguni. Unajua hivyo? Hiyo ndio lengo kuu ya kwenda mbinguni. All other business haziko. Kwa kwaya nataka kusema hivi. Kwa kwaya tuendelee Kuingia ndivyo tumetangaziwa, kuingia kwa wingi. Na ukiona kwamba umechelewa siku ya kwaya, unasikia kwa kweli umechelewa na hutaweza kufika mapema, unanipigia simu, namba yangu nitaiweka pale, unaniambia nitumie fare nikuje kwa kwaya. Yaani nitakuwa na kutoka wiki ni kutafuta pesa na kutumia ya kwaya kuja mbio mbio unakuja hapa because it is now or never. See now. No or never. Tutakuwa, yani tutakuwa tukifanya, we are going to move mountains. Kuona kila yani kwaya imeendelea. Hakuna kusimama, ni kuendelea because mimi sina time mingi ya kukaa, nikikaa sana kwa hii kanisa ni miaka 5. Kwa hivyo sasa hiyo time lazima tupigane nayo tuone kuna kitu imefanyika. Either by force or by fire or by what. Iwe ni moto wa mbinguni tutaitisha au ni nini? Yote itafanyika kwa sababu ya utukufu wake. Ndivyo watu. Alafu kitu kingine niwaambie wale ambao wameambiwa tukutane. Na mmesikia kwamba kuna wengine ambao hawako, usijali, tunaweza kukutana online. You know, sasa online tunaweka, yani si lazima ati tukutane physically, online. Unaniweka kwa hivi tunajibizana online, nakuwa nimeweka data, tunazungumza kwa sababu hakuna time. Wale ambao hawajabatizwa, wale ambao hawajawekewa mikono, wale ambao hawajafanyiwa 1 2 3, usijali, hakuna mtu umeua. Yaani usikie ati sasa kuona pastor ni kama kitu kikubwa sana. Mimi hata mimi sikuwagi na bodyguard, mimi sikuwagi na mtu, lakini naona kama nitatafuta hivi karibuni. Kwa sababu naona kama kuna vitu zingine naona kama haziko duniani. Unajua kuna mmoja watu wa AIC Njoro walialika pastor. Unakuta huyo pastor alikuwa mpaka wamembebea hadi kachief. Sina mpaka you admire that. You know, yani amebebwa mpaka hadi kachief na katauri ya kupanguza uso akihubiri nini ingine, na watu wamesimama kwa mlango. You see, mtu anaingia huko na anakanyanga kama minister na kiatu ile kubwa. You see now, I wish, you see now, anakuja hapa mbele. Anakuja hapa kuongea mambo ya upusi. You see now, oh sorry, anaongea vitu hata huelewi. You see now. But nasema nini? Nasema nini? Sina hakuna mtu ambaye ati katikati. Mimi ni wale ambao ati pasia ilipasuka. Ukitaka kuniona kwa online, kwa WhatsApp, nini ingine? Kwa Facebook, nini TikTok, nini ingine. Nimesikia mpaka kuna ingine inaitwa nini ingine? Instagram na nini ingine? At leakage. Oh, leak in. Na nini ingine? Ukitaka kuniona unaniona direct. Yaani pasia ilipasuka. Ilipasuka kabisa. Yaani unaweza kuniona anytime that you need. Ukitaka kuniona kwa lugha ya Kikuyu ukuje. Ukitaka kuniona ya Kikale ukuje. Kuniongelesha kwa lugha nyingine gani? Ya Kizungu kuja, usiogope. Ukitaka ingine, yani usiogope hata lugha. Mimi nitatafuta interpreter hata nikikosa. Yani I'm making your life to be easy. Hakuna haja mteswa na shetani na mteswa na pastor. Yaani msumbuliwe uko na shetani alafu pastor kuja wasumbue. Kitu kama hiyo. Lazima yani niseme shetani atakiwa atasumbua watu. Na mimi ukikuja you feel comfortable. You feel comfortable kwenda mbinguni, nisifanye kwenda iwe hapana, kwenda mbinguni nifanye iwe rahisi. Ukiwa unataka kula meza ya Bwana na hutaki kubatizwa, unakuja unaniambia mimi sitaki kubatizwa, nataka kukaa hiyo kanisa hivyo. Na usione kama mimi nitakasirika kwa sababu sina kifunguo ya kwenda mbinguni. Unaona hivi hata mimi nikufunguliwa nitafunguliwa. Kwa hivyo hakuna shida kubwa, nikuje tunakaa chini tunaongea mambo inakuwa rahisi. Ose dandan, ufufuko wa Yesu Kristo. Sasa nataka kuongea mambo ya kufufuka kwake Yesu Kristo kwa few minutes. Na kwa sababu okay. Najua mmeanza kunielewa. Naona kama nyinyi mmeanza kunielewa. Mkinielewa itakuwa rahisi. Itakuwa rahisi sana. The book of First Corinthians chapter, ilikuwa chapter mlisomewa? Mlisomewa? Okay, ni chapter Chapter gani? Hata unajua, hey, au tusome gani? Au tusome gani? Kwa sababu ile niko nao ni First Corinthians. Unajua tunaanza kuchagua hata ingine leo. Lakini First Corinthians chapter 15, I think verse 1 and other verses, na naamini ya kwamba itakuwa ya baraka. Niseme hivi. Niseme hivi na ile sijui kama ni kuona sioni au ni uzee, hata uzee bado iko. Sema hivi, tuko pamoja. First Corinthians, kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza, mlango ni 15, aya ni ya kwanza kuendelea mpaka 4, lakini nitaguza mistari mingine. Nianze kusoma. Okay. Kama hivi, ndugu zangu, nataka niwakumbushe kuhusu injili niliyowahubiria mkaipokea, na ambayo katika hiyo mmesimama. Kwa injili hii mmeokolewa, mkishikilia kwa udhabiti neno niliyowahubiria ninyi. La sivyo mmeamini katika ubatili. Verses 2. Kwa maana yale niliyopokea ndiyo niliyowapa ninyi, kama yenye umuhimu wa kwanza, kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yasemavyo maandiko. Tuko pamoja au bado mnatafuta? Okay. Mstari huo wa 4, ya kuwa alizikwa na alifufuliwa siku ya tatu kama yasemavyo maandiko. Tuko pamoja? Na kwamba alimtokea Kefa, kisha akamtokea wale 12, na baadaye aliwatokea wale ndugu waumini zaidi ya 500 kwa pamoja, ambao wengi wao bado wako hai, ingawa wengine wamelala. Ipo akamtokea Yakobo na kisha mitume wote. Niko mstari wa 7, poleni. Na mwisho wa wote akanitokea mimi pia, ambaye ni kama aliyezaliwa si kwa wakati wake. And nikubali niwasomee mstari wa 9. Kwa maana mimi ndiye mdogo kuliko mitume wote, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu nilitesa kanisa la Mungu. Bali pia niendelea mstari wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, kwa neema yake kwangu haikuwa kitu bure. Bali nilizidi sana kufanya kazi kuliko mitume wote, lakini haikuwa mimi, bali ni neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nami. Hivyo basi, kama nilikuwa mimi au wao, hili ndilo ninalo hubiri, hili ndilo ninalo liamini. Basi ndugu zangu, dada zangu, ningetaka, kwa sababu ninajua wakati mwingine ninaweza kupita kitu na ukose kushika kwa sababu ya echo. Echo, ndugu yetu Wangai na Chama, tumekaa chini na tumeanza kuona dalili ya kupigana na echo. Naomba Mungu atujalie neema. Na neema hiyo, kuna wakati nitakuwa nikiwafundisha, wacha neema itujae, tuendelee kuomba, tuendelee kupatiana pesa zetu. Mpaka unakaa hapo unasema kwamba hiyo yote ni pesa ngapi, tuweke hiyo yote echo tumalize, unatupatia tunaenda mbele. Lakini nataka niwaletee matano kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, nataka useme ya kwamba resurrection is a reality of forgiveness. Sema ya kwamba, nataka niseme hivi kwa Kiswahili kwa haraka. Yesu alifufuka. Wale ambao wanaandika, tupate msamaha wa kweli. Unaona hivi ni kitu rahisi. Imagine kitu rahisi sana kabisa. Alafu utasikia jambo lingine. Jambo la pili, very easy, ya kwamba Yesu alifufuka tupate imani ya kweli. Ya, imani ya kweli. Alifufuka tupate msamaha wa kweli. Number 3, very simple. Yesu alifufuka ili tupate tumaini la kweli. Jambo la tatu, jambo la nne. Hakuna haja ya kuuliza anasema nini. Anasema nini? Kitu rahisi ukiwa unaandika. Jambo la nne, sema kwamba Yesu alifufuka ili tupate, ni jambo la tano, sorry. Nilikuwa nimeruka kwanza, lakini nitarudia tu. Jambo la tano, Yesu alifufuka ili tupate ushindi. Na vitu kwa watu wa Mungu. Lakini la kwanza, Yesu alifufuka ili tuwe na ijili ya kweli. Unaona hapo? Hiyo ndio ya kwanza. Acha nikurudie. Usiwahi sema kwamba kwa hiyo kanisa hata sijaisikia chochote kuhubiriwa. Sasa ukisema hujaisikia, hata Mungu atajua semi ukweli, because yule ametumwa hapo analeta ile ya ukweli. Number 1, Yesu alifufuka ili upate ijili ya kweli. Unaona hivyo? Hiyo ya kwanza. Ingine, Yesu alifufuka ili upate msamaha wa kweli. Yesu alifufuka ili upate, jambo la tatu, upate imani ya kweli. Alafu jambo la nne, upate tumaini la kweli. Then jambo la tano, ili upate ushindi wa kweli. Very simple. Very simple. Wacha niwaambie watu wa Mungu, Yesu mwenyewe kufufuka kwake huko kumeleta mambo makuu. There is kufufuka kwake, we can say, is of great importance. Na kwamba Yesu angekaa msalabani na hata akufe na akose kufufuka, what it means, ijili yetu haingekuwa ya kweli. Ndiposa Paulo ambaye ni mwandishi wa kitabu cha Wakorintho, na nikueleza kitabu cha Wakorintho ni barua iliandikiwa Wakorintho ambayo ilikuwa ni kanisa kama AIC Jirani, na kanisa hilo lilikuwa na shida mingi sana. I can tell you, naweza kusema kanisa la Wakorintho ni kanisa ambalo mimi hata singetaka maybe kuwa ndani yake. But unaweza kuona the heart ya Paul, unaweza kuona ya moyo wa Mungu kwa hiyo kanisa. Hata unaweza kuona kwamba Mungu alipenda mpaka kanisa hilo la Wakorintho, lakini akaanza kuwafundisha ya kwamba kufufuka kwake Yesu Kristo kuna manufaa na manufaa makuu. Na manufaa iko mstari huo wa kwanza na wa pili, especially mstari wa pili. Unasema nini? Unasema hivi ya kwamba basi ndugu zangu, nataka niwakumbushe kuhusu injili niliyowahubirieni mkaipokea na ambayo katika hiyo mmesimama. Injili hiyo ya kufufuka kwake Yesu Kristo ndio tu inaweza kufanya Wakristo wasimame na wasimame imara, kwa sababu ya kujua Yesu mwana wa Mungu aliweza kufufuka. Let me tell you, watu wa Mungu, ingekuwa ni furaha yangu nihubiri today na nichukue wakati wenu nikisimama mbele zenu nikiwaletea kwamba there is victory when Jesus Christ rose, wakati ambapo alifufuka, kwa sababu kufufuka kwake Yesu Kristo ndio injili ya kweli. Watu wa Mungu, let me tell you, hakuna injili ingine ambayo unaweza kupatia watu ambayo inaweza kushinda injili ya ufufuko wake Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo angekuwa tu pale kaburini na pale kwa msalaba, kuna jambo ambalo hatungekuwa nalo. Kufufuka kwake Yesu Kristo ni kwa manufaa. And I tell you, I'm also the people ambao tunafikiria hata vitabu vingine na historia ya watu. Philippines ni mahali ambako kila wakati huwa wanafanya ni every year huwa wanasulubisha mtu. Nimeona Ghana juzi walikuwa wanasulubisha mtu, wanamweka kwa msalaba. Lakini nikaona hata joke, nikaona hiyo ni mchezo. Lakini hebu niwaambie watu wa Mungu, ukiangalia Philippines kila wakati walikuwa wanasulubisha mtu, lakini yule ambaye alikuwa anasulubishwa hakuwa na wakati mwingine wa kufufuka. I can tell you, It's only the Jesus Christ, the Son of the living God. Mwana wa Mungu ameshafufuka. Na kwa sababu ya kufufuka kwake tumekuwa na injili, na injili ya kweli. Sisi ndio tuko na injili ya kweli. Nataka nisitaki kuwaletea all the religions and their beliefs kwa sababu sina wakati huo. Lakini wakati niko nao ni kuambia kwamba tumepokea injili, injili ya kweli. Number 2. Can I tell you this, watu wa Mungu? Ukiangalia kwamba unaona kwamba ati Yesu Kristo alikufa. Then alipokufa, alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Then hapo imeendelea na Yesu Kristo akaelezwa, akafufuka, akakutana na Kefa, akakutana na wengine, na wengine wamekufa na wengine wako hai. Paulo anakuambia kwamba hata mimi mwenyewe nimelikutana na Yesu, lakini nikutana naye mwisho mwisho. Akasema kwamba atastahili kuwa mitume, lakini akasema mimi nikutana na Yesu Kristo wakati wa mwisho. Kanisa la Mungu. Si Yesu Kristo alikufa. Si tupokee injili ya kweli, lakini pia tupokee msamaha, msamaha wa kweli. Are we together, watu wa Mungu? Tunasikia hata watu wanasemaga kwamba niende nikikurekera rĩngĩ, siwezi nikakusamehe tena, kwa sababu msamaha wa mwanadamu si wa ukweli, msamaha wa Mungu ndio wa ukweli. Ikiwa kuna msamaha, let me tell you, watu wa Mungu, you know, kusamehewa dhambi. Mpaka watoto wanatuulizaga, na mimi kwa sababu niliiba sukari ya mama yangu nitasamehewa? Utasamehewa hata ikiwa ulikula sukari. Unajua hata watoto wanajiulizaga, kweli kuna Mungu anaweza kunisamehe? Can you imagine huyo mkahaba, huyo kahaba anasamehewa kwa sababu kuna msamaha wa kweli. Huyo muuaji anasamehewa kwa sababu kuko na msamaha wa kweli. Watu wa Mungu, Yesu alifufuka ili tupokee msamaha wa kweli. Naona kama hamjashika hiyo. Lakini nawaambia kwamba ikiwa kuna kitu watu wanafanyaga makosa ni kusamehewa na Yesu, lakini ukose kujisamehe. Unajua unastahili pia ujisamehe kwa sababu umesamehewa na Yesu. Na wewe ujisamehe useme ya kwamba hata mimi nimefanya hayo, nimeshapitia haya, lakini hata mimi nimejisamehe. Can I tell you, watu wa Mungu, hakuna kitu ya maana kuliko hata kuwa assured that there is forgiveness of sin. Ati Mungu anasamehe kwa sababu yeye tu ndiye ako na msamaha wa kweli. You know, watu wa Mungu, unajua mimi wakati mwingine nakaaga hivi. Unajua unasikia watu wakiuliza, huyu mtu aliua watu. Idi Amini aliua watu na wengine waliua watu, na je, wakiokoka watasamehewa? Can I tell you, watasamehewa. Ni kwa sababu kuko na msamaha wa kweli ambao uko na katika kufufuka kwake Yesu Kristo. Jambo la tatu, watu wa Mungu, ni vizuri ujue sisi watu wa Mungu, Yesu Kristo alifufuka ili tuwe na injili ya kweli, injili ambayo inaokoa, inafanya mlevi aachane na pombe, inafanya mtu ambaye amepotea apate njia, mtu ambaye ako kwa giza aingie kwa mwangaza. Lakini si hivyo tu, huyo mtu apate msamaha na msamaha wa kweli. Lakini namba tatu, sijui kama niko namba tatu, inasema kwamba huyu mtu awe na imani ya kweli. Kama watu wa Mungu, nataka niwaambie watu wa Mungu, ikiwa kuna kitu ambacho kinaweza kukupatia nguvu ya kustahimili na kuendelea, ni kujua ya kwamba kufufuka kwake Yesu Kristo ndio kunajenga imani yako. Hakuna imani bila kufufuka kwake Yesu Kristo. Hata mimi, nini tungekuwa tunafanya kanisa ikiwa Yesu Kristo hajafufuka? Nini tungekuwa tunafanya kanisa? Maybe kwa wakati wako au wakati huu. Can I allow me to go to chapter 15, the book of 1 Corinthians chapter 58. Naona sasa hao wameondoka. Okay. Amsalimiane. Oh, sorry. Unajua maybe wamesikia tumesema kufufuka. Wamesema nini? Maybe wamesikia tunasema nini? Wamesikia tumesema nini? Wakasema injili ya kweli. Wakasikia nini ingine? Wakasema msamaha wa kweli. Wakasema hatuhitaji ingine, tumetosheka.
Tumeenda nyumbani, tumetosheka na hiyo. Lakini wacha twende hata imani, imani ya kweli. Imani ya kweli. Huwa naambia watu wakati pastor anahubiri, usiwe unaenda nyuma na mbele. Unajua hivyo kwa nini? Sababu unaweza kuwa nimekate nilijifundisha sana na Raila. Unakumbuka Raila? Unakumbukaka? Wakati alikuwa Mombasa. Unakumbukaka? Ah, nyinyi naona hamkumbukaki. Mtu alitokea huko na kiboko. Kuja katika andika Raila. Boko. Wakati usiwe unatoka sana na unarudi, naweza kufikiri kiboko imekuja. Na kwa sababu nimesema msamaha wa kweli na ijili ya kweli. Ati na sijasema tumaini la kweli. Sijasema tumaini la kweli. Okay, tumaini la kweli. Nimesema verse 58 na inasema hivi kwa haraka. Iko mstari gani? Nimesema mstari gani? Sema hivi. Therefore, nasema inaanza kwa Kiingereza hivi. Therefore, my dear brothers, of course sisters, nasema kwamba stand firm. Oh, tuko wapi? Inasema hivi, kwa hiyo ndugu zangu wapenzi, simameni imara. Look at this. Musitikizike, mzidi sana katika kuitenda kazi ya Bwana. Nasema hivi, kwa maana mnajua ya kuwa kazi yenu katika Bwana si bure. Can I tell you watu wa Mungu, kwa nini Yesu Kristo alifufuka? Ili tuwe na imani, imani ya kweli. Hata kazi ambayo tunafanya katika nyumba ya Mungu si kazi ya bure. It is not in vain that we are in the church. Niwaambie, nimekuja kugundua kumbe tunapoteza kitu ambacho hustahili kuwa unapoteza. How I wish that the Lord can open your eyes and see. Ati Mungu afungue macho yenu ione ya kwamba kufufuka kwake Yesu Kristo ndio imetuletea matarajio ya kwamba kazi ambayo tunafanyaga si kazi ya bure, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Mimi sijui nitaweka aje. I wish nikuwa na shoka. Maybe naweza kuwa na shoka au kisu. Nikuje nikifungua tu moyo wa mtu. Nafungua tu na niwe surgeon. Yaani niwe surgeon. Yaani mtu ambaye anaweza kufanya upasuaji vizuri. Nikuje tu nikate na niweke ndani ya kila mtu ya kwamba kufufuka kwake Yesu Kristo kumefanya imani yetu yani iwe ya kweli, si imani ya kutingizika. It's not faith that is movable, but immovable faith. Let me tell you watu wa Mungu, usidanganyike. Kuwa katika kanisa si ujinga, si kupotea, ni kuwa katika imani. Let me tell you watu wa Mungu, usikae kwa kanisa kama mtu ambaye umekalia kiti. Unajua kuna mzee mmoja kwa kanisa moja nilikuwa nahubiri. Nilimkuta alikuwa amekatalia kiti ya huko nyuma. Alikuwa anakaa, kulikuwa na form. Alikuwa anakalia mwisho. Tukimaliza kuhubiri hivi, yeye anatoka anaenda. Lakini siku moja nimwambie sasa utakuwa unakaa huko, utakuwa unakuja hapa. What am I saying? Ninasema hata kwa kanisa ujue kwamba kufufuka kwake Yesu Kristo ni kumekuletea imani ya kweli. It's only in AIC that the pastor hapigwagi makofi hata akisema point nzuri namna gani. Maybe anagojeagwa kwambio ni asante after the service. No problem. Unajua, ingekuwa ni kwingine ningehubiri mpaka watu waamke na viti wakisema hiyo imani ya kweli ndio tunataka. Imani ya kweli ndio tunataka. Wanasema kwamba kufufuka kwake Yesu Kristo, kufufuka kwake Yesu Kristo kumeleta injili ya kweli na msamaha wa kweli na imani ya kweli. Number 4. Mtasahau na hiyo kweli. Twende kwa ingine number 4. Number 4. Inasema hivi, inasema kwamba look at this now. Ati kufufuka Yesu Kristo kumetuletea, kumetufanya tupate matumaini, tumaini la kweli. Nilikuwa nasema faith, but now I'm talking about hope in English. Kuna tofauti ya hope na imani. You see now, faith and hope. Hata ukiangalia kwa dictionary yako, maybe export, najua kuna wengine wako wanaangalia kwa unajua siku hizi hata ukiwa pastor lazima uwe mwangalifu. Because sasa unajua washiriki ambao tuko na wako na inaitwa nini? Smartphone, wana Google. Wakisikia nimesema, wakisikia nasema faith, wanaangalia what the meaning of faith. Nikisema hope, what is the meaning of hope? Nikisema kufufuka, hata kwa Kiswahili. Do you know hata nimeona mpaka kwa simu unasema kwamba interpret for me. Unaona hivi? Nasema kwamba naandika nasema kwamba put it in Swahili. Niandikia in Swahili. Unaona sasa hata sisumbuki na niandikia in Swahili. Sasa nataka niseme ni number 3. Number? Yeah. Niko number 4. Hiyo ni ya siku nyingine. Niko nasema ingine ya number 4 nini? Tumaini la kweli. You know, in verses 19 all the way, I think to verses what? All the way to verses what? I think verse 20 all the way to verse 19 all the way to verse 29. Kile ambacho Paulo analeta, na nataka kuhimiza, nataka kuonyesha, nataka kuambia Wakristo ni ya kwamba kufufuka kwake Yesu Kristo kumetuletea sasa tumaini na tumaini la kweli. Hapo kwa njia gani? Kwa njia gani? Inasema ya kwamba kwa sababu Yesu Kristo alifufuka, nasi tutafufuka. Shika hiyo. Ati kwa sababu Yesu Kristo alifufuka, nasi ndio libuko la kwanza na ndio mfano ya kwamba sisi nasi siku moja tutafufuka. You know one thing, nastahili hata tumehubiri kwa mazishi na tukaambia watu, mundu huyu kwite huyu ambaye amekufa siku moja fufuka. I can tell you there is a religion inaitwa Buddhist. Wao wanasemaga ya kwamba hakuna kufufuka. Wanasema kwamba there is the word that you use in English inaitwa reincarnation. Murudie reincarnation. Murudie. Reincarnation haina maana kubwa. Ndio nataka kuelezea. Unajua ukisikia pastor akihubiri kwa Kiingereza anasema kwa sasa anasema nini? Kitu rahisi sana. Ni coming back to life. Yaani ati ni kurudi kuishi. Unaona hivi? Ati ya kwamba anasema nini? Anasema ati ya kwamba ukikufa hutafufuka. Vile iko ya kwamba utarudi kuishi kwa njia nyingine. Reincarnation. What it means? Unaona wanasemaga hivi. Wanasema kama mimi nikifa, for example, ile ambayo inaweza kushika haraka, na sikufi saa hii, sikufi kesho. Unasikia hivi? Lakini nikifa leo, wanasema ya kwamba nitarudi kuishi. Na lakini nitarudi kuishi ikiwa mnyama. Hawakulagi nyama. Kwa sababu wanafikiriaga, what if tuwe tunakula lakini tunakula kule ambaye alikuwa pastor wa jirani aliyekufa. Kwa hivyo waweza wakakula nyama. Anasema ya kwamba ikiwa ulikuwa mtu mbaya, ulikuwa wewe utatoka ukiwa maybe haina ndio inaitwa kwa nini fisi au nini nyingine, mnyama mbaya mbaya ikiwa ulikuwa mbaya. Lakini ikiwa ulikuwa mtu mzuri, unaweza kutokeza ukiwa ng'ombe. Watu wanakunywa manini? Maziwa yako. Au kuku unachinjwa, watu wanakukula. Yaani unakuwa mtu mzuri. Na maybe ikiwa ulikuwa mweusi kama mimi, unarudi ukiwa is it just a, una hapana, ukiwa kama mimi maybe ulikuwa mweusi, maybe unakuwa baboon. Baboon inakuwa nini? Inakuwa nini? Na baboon ndio inaitwa kwa nini?
Nyani, yani unatokezewa maybe unakuwa kama nyani. Hiyo ndio wanaamini. But can I tell you this, watu wa Mungu? Yesu Kristo alifufuka ili tupate tumaini la kweli. Ya kwamba tumaini la kweli ya kwamba wewe kama mtu siku moja utafufuka. Let me tell you. Today nilipofikiria mambo ya kuhubiri, I really admired a day like this that I'll find myself in heaven, because I would like to see my young brother who died when he was young. You see now, I was looking at it because one day hii sote tutafufuka. Utafufuka, wengine wakielekea jehanamu na wengine wakikaa na Mungu milele na milele. Can I tell you, watu wa Mungu, kwa nini mi niko pastor? Unajua, wacha ni wajibu. Unaweza kuuliza huyo mtu kwa nini yeye ni mchungaji? Kwa nini huyu ameokoka? Kwa nini amekuja kutuambia mambo ya ufufuko? Ni kwa sababu huwa naamini siku moja nitakufa, lakini siku moja nitafufuka na niende mahali ambako Mungu ameniandalia. Hiyo ndio suluhisho. And I tell you, ungekuwa hakuna kufufuka, mimi singekuwa na hii biashara. Ingekuwa ya nini? Niambiage watu mkuje mapema na wakuji mapema. Niambie watu twende mbinguni na wakatae. Hapana. Biashara yetu iko kwa sababu ya kujua kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo ndio onyesho ya kwamba siku moja sisi tutafufuka. Watu wa Mungu, the serious business iko hapa ya kwamba hata ikiwa ni mwizi namna gani, hata ikiwa yeye ni mbaya namna gani, hata ikiwa wewe kwa kanisa you are nothing, or wewe ni kitu, what it means one day that you die and you will resurrect. Siku moja utakufa na utafufuka. Na si saa hii, maybe nyinyi, hapana, niseme nyinyi hamtakufa, nyinyi mtaenda kama wale ambao waliendaga na mwili. Niseme, lakini mimi nitakufa. Sijui, naweza kusema mimi. Lakini nyinyi siku ile utaondoka katika ulimwengu huu. The Bible says very clearly ya kwamba Yesu mwenyewe akafufuka, iwe ndio tumaini yetu ya kwamba siku moja utafufuka. Kanaite wale ambao wameshakufa, hata ikiwa mtu alikuwa mbaya namna gani, no makakariuka, yeye atafufuka. Na Biblia inasema ya kwamba wale ambao watakuwa wamekufa watasikia tarumbeta, alafu nini itakuwa? Alafu wafanye nini? Wamlaki Yesu hewani. Sisi wote ambao tutakuwa hai tubadilishwe miili yetu yote na tuishi na Mungu milele na milele. Tumaini ya kweli inapatikana katika ufufuko. Let me tell you, watu wa Mungu, unajua ile ambayo nataka ni kukuweka katika moyo wako ya kwamba tumaini la kweli linapatikana kwa sababu ili miili tuko nayo, hata tukifa tutafufuka. Hiyo kwa sababu Yesu mwenyewe alitupatia mfano. Alitupatia mfano wa kufufuka. Wacha hii sarakasi mnaonaga. Unajua kuna pastor mwingine alifanya hivi, I will never forget in my lifetime. Wakati Benny Hinn alikuwa anahubiri, akahubiri somewhere in Kenya. Akahubiri, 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 akahubiri. One of the pastor aliposikia anasema ya kwamba watu waokoke, pastor akainua mkono juu akasema anataka kuokoka. Na mnajua ni wa kanisa gani? Akaokoka. Then, alipookoka akaenda akaanzisha kanisa ambao ni Gospel Confirmation Center. I will never forget. It's a church that I have attended. Ni kanisa ambao nimeshaingia. Na ni kanisa ambao nilikuta watu wanapatiwa pilau.
Watu wanakula pilau, kila mtu sahani yake ya pilau. I'll never forget. Lakini huyo pastor anaitwa Kababu. Alitoka huko. Sasa si anataka watu wajae kwa kanisa. Watu wanataka kujaa kwa kanisa. Anataka watu wajue kwamba yeye ameokoka na amekuwa amebadilika. Kwa hivyo alisema kwamba siku ya Ijumaa kuna mtu ambaye atakuwa anatolewa mochari, nitakuja nimuombee na afufuke. Acha kuletwe mtu na jeneza. Wacha watu analetwa sasa. Kababu anazunguka akisema fufuka, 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 fufuka katika jina la Yesu. Najua kila kitu kinatolewa na jina la Yesu. Fufuka, fufuka katika jina la Yesu. Then mtu akiwa kwa jeneza, kwa jeneza mara moja na akatokezea. Wacha washiriki wachukue bendera yake Yesu inapepea. Watu wanarudi wakisema bendera yake Yesu inapepea. Kila wakati inapepea kila mahali. Hivyo hivyo. Baadaye hiyo watu ambao walikuwa wamekuja na huyo mtu asubuhi wakauliza, huyu alikufa saa ngapi? Na alikufa saa ngapi? Ndipo hakufufuka. Let me tell you, hakuna yoyote yule ameshafufuka ila tu mwana wa Mungu. Hayo tukatatu wa Mungu. Au akina Zaka, the gospel akina Zacchaeus na akina nani, hiyo is a topic of another day. Lakini ambaye alikufa na akafufuka ni mwana wa Mungu, ili tuwe na tumaini na tumaini la kweli. Kwa hivyo kanisa hatukuji kimchezo, tunakuja kwa sababu tunajua tutafufuka siku moja. Wale ambao walikufa wametutangulia, lakini siku moja sisi tunajua kwamba tutafufuka na tuishi na Mungu milele na milele. Hiyo ndio inatufanya tuwe kanisa, na ndio inatufanya tutoe mali yetu, ndio inatufanya tukuje mapema, ndio inatufanya tumtumikie Mungu, ndio inatufanya tusimame na kazi ya Mungu, ndio imetufanya tuingie kwa kwaya. Haleluya, Bwana asifiwe. Naona, you see now, ndio inatufanya tufanye hayo yote. Sababu gani? Sababu tunajua tutakufa siku moja, tutafufuka na tutalipwa kulingana na kazi ambayo tumefanya. Haleluya. Ndio watu wa Mungu. Hiyo ndio inatufanya kwa sababu ya kujua kwamba tuko na tumaini la kweli. Unajua kuna wengine wanaweza kukaa kwa kanisa wanaona kama hii ni mchezo iko huko. Ukiona, unajua kuna kanisa nyingine nilikuwa nahubiri na kasema kwamba maybe hata ni wakati nahubiri wengine wanasikia wakisema ucio ni wiragire alikosa kazi. Unaona hivi ni kanisa lingine nilikuwa nahubiri mahali kwingine. Alikosa kazi akaona kwamba ameshindwa na kusoma. Wengine wakienda kazi nyingine akaona ile ambayo anaweza ni kubeba kirikaniro, yani kubeba Biblia anaweza. Lakini let me tell you, kwa kanisa si mchezo iko, ni kwa sababu tunajua sisi siku moja tutafufuka. Hiyo ndio iko. It's a serious business. Unaona, si mchezo ati watu atakuangusha kwa kanisa na mengine na mengine. Maana ni kujua kuna kufufuka kwake Yesu Kristo. Number 4. Unajua number 5. Number 5. Au niwaambie siku nyingine. Unajua kuna unaweza kuhubiri watu waseme hiyo ingine tuletea siku Jumapili ingine. Na mimi sitaku. Unajua nipitie tu. Lakini nasema nini? Nasema hivi. Unaweza kusahau na mahubiri yote yameshahubiriwa katika ulimwengu huu. Na naomba kwamba usahau yote ambayo umeshahubiriwa, usahau yote. Na useme utaki utaki. Lakini leo useme I wanted to seek in my heart and in my mind. Nini? Kufufuka kwake Yesu Kristo. Hiyo kumetupatia ijili ya kweli. Kufufuka kwake Yesu Kristo kumetuletea msamaha wa kweli. Na kufufuka kwake Yesu Kristo kumetuletea yani imani ya kweli. Na kufufuka kwake Yesu Kristo kumetuletea tumaini na tumaini la kweli. Lakini si hivyo. Tunamaliza na kusema hivi. Kufufuka kwake Yesu Kristo kumetuletea ushindi. You think now? You know, when Christ died on the cross, he conquered death. You see now? Hapo ndio tuko na ushindi. You see now? Yeah. The victory over death. 1 Corinthians chapter 15 verses 50 to 58.
Utaona hiyo mambo yote. Mungu awabariki na watende mema. Are we together, watu wa Mungu? Ningetaka kuwakaisha. Lakini let me tell you, watu wa Mungu. Let me tell you, watu wa Mungu. Wacha niwaambie ukweli wa Mungu. Ya kwamba hata unaweza kutokuwa na injili nyingine, lakini hii injili ikusaidie. Ya kwamba Yesu Kristo maakuire mutharabaini, kaambia kwa lugha zote, akafa msalabani, akafufuka kukiwa na lengo. Lengo kuu, get it from me, ni kwa sababu ya injili ya kweli, ni kwa sababu ya msamaha wa kweli. Sometimes I always ask, uko na msamaha wa kweli? Number 3, wakati mwingine najiulizaga, tumaini hili la kweli na imani hii ya kweli, let then ushindi. I tell you this, watu wa Mungu, you don't know Mungu vile anafanya. I tell you this, you have now a problem. You are going to, mnatoka kwa hii kanisa siku ya leo ukiwa na shida. Shida gani? Walk out of this church with a problem. Ukiwa na shida. Shida utatoka nayo ndio hii. Ya kwamba umesikia. That is now the problem. Umesikia ya kwamba kufufuka kwake Yesu Kristo kuko na tumaini, na tumaini la kweli, na imani ya kweli, na ushindi wa kweli, na injili ya kweli, na msamaha wa kweli. You see now, watu wanasemaga ya kwamba the Lord God, you have not spoken to me. Nataka nikuambie Mungu ameongea na moyo wako. I can sense the Holy Spirit of God speaking to his people. I can sense moyo, Roho wa Mungu akiongea na mioyo ya watu. Na anasema ya kwamba wakati ukitoka, utatoka ukijua na Mungu akikutegemea, akikueleza, akikuwekea kazi ya kufanya. Kwa sasa unajua your labor in the Lord is not in vain. Mimi, let me tell you. Wacheni kwa sababu nataka kumaliza. Mimi as a person nasemaga hivi. Nasemaga hivi. Unisikize. I'm concluding. Nataka kumaliza. And this is my summary. It may not be biblical, it may be nothing. Lakini usikize. Niseme hivi. Mungu anasema hivi. Ikiwa washiriki hawataweza mambo mengi kufanya, lakini wafanye tu ile ambayo unafanya. Let me tell you, the faith that I have in the Lord, let's hang on it. Wacha tuishikilie, tuishikilie. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa lazima liamuke. Kanisa ni lazima lishikilie imani ya kweli. Mimi nataka niwaambie hivi, watu wa Mungu, wacha kanisa ujisikie uko kwa kanisa. Mimi shamba, hata you have no business, uendelee kufanya kazi, lakini there is no faida, there is no profit, hakuna. Sasa nataka niseme hivi, lazima ujisikie kwamba ndani yako you are in the church. Ask yourself, wewe uko kwa kanisa ukigojea kufa, wacha niseme, nisiaje sana mambo ya kufa. Ukigojea kutakuwa na ufufuo. Ufufuo. Vile utakuwa umelala ndivyo utakavyoamka. Serve the Lord na tumikie Mungu na Mungu atakubali. This injili tunahubiri ni injili ya kweli. Hebu niwaambie, hii ni injili ya kweli. Unajua, it's not a waste of time. It's not a waste of energy.
Hata ukiona na sweat, it's not a waste of energy. Ijili ya kweli na milele na milele. Hang on the resurrection of Jesus Christ. The resurrection of Jesus Christ. Kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo ndio baraka, baraka kuu wanaweza kupokea kutoka kwa Yesu. Lose everything. I remember preaching somewhere kwa Bario. I'll never forget. Ikisema kwamba you better lose everything. Upoteze kila kitu, lakini siku ya ufufuo uwe na Mungu milele na milele. Vaa gunia, itwa maskini, itwa kile kingine, lakini siku moja uishi na Mungu milele na milele. Because Yesu kufufuka kwake, siku moja na wewe siku moja utafufuka. Sasa hizi nataka tusimame katika maombi. Nataka tusimame katika maombi. Nataka tusimame katika maombi. We are coming to the end of this the service. Si lazima usimame. Unajua unaweza kusimama kusema msimame unasikia vibaya. Ikisimama ukisikia nimesema usimame na usikia kwamba hutaki kusimama au una uwezo wa kusimama, usione vibaya. Unaendelea kufanya nini? Uketi. Kwa sababu kuna uwezekano ya kwamba uko na shida ya mgongo, uko na shida nyingine gani? Shida ni mingi. Hata ukiona mtu mwingine amekaa chini, usiwe ati ona kama amefanya makosa. Kanisa hakuna mtu ambaye anafanyanga makosa. Hakuna mtu. Topic of another day. Unajua juzi kuna mahali tulikuwa tunaelekea, gari ikawa nzito sana. Kwa sababu ya kuwa nzito na kukasemekana ya kwamba kwa sababu gari nzito sana tusimame tukiwa ndani ya gari ili uzito ifanye nini? Nikaona watu wamesimama. Nikaona watu wamesimama. Nikashindwa sasa hii kusimama ukiwa ndani ya gari. Unajua ulimwengu haitaki makasiriko mingi, haitaki stress. Ni kama ukiwa pastor unaambia mtu, unajua mimi nikiwa pastor nimeshaambia mtu, ananiambia sitafanya. Anamwambia fanya kitu, ananiambia sitafanya. Nafikiri ati bibi ati nitasikia vibaya. Wapi? Sikia vibaya namna gani? Ingekuwa ni kule kwa gure. Ingekuwa ni pale kwa gure inaweza kuwa ni shida hiki. Lakini kwa Mungu, utakutana na Mungu mtaapiana vile. Mtakutana naye muapiane vile mtaapiana. What's it done? Yes. Our hearts be closer to God. Mameni, nataka tu msimame vile mmesimama. Simama tu msichoke. Simama tu hivyo. Nataka nirudie. Nataka nirudie. Kwambia kwamba one of the watu ambao walifundisha hata vitabu kama kina Socrates na kina Plato ambao wameandika mambo ya education, sababu nisoma kidogo mambo ya education. Wanasema ya kwamba education is the mother of education. Kwa sababu ya hiyo, mama wa masomo ni kurudia kurudia. Kuna wimbo nimesikia, rudia rudia kwa sauti ya upole ili akili zangu zikuelewe. Sijui nimesikia ati hiyo wimbo hata haiko. Ati mtu tu aliandika hivi akaambia ati kompyuta iba wimbo huo. Ikaiba wimbo huo. Kompyuta imeleta wimbo mzuri sana hapo. Lakini nataka niseme hivi. Wewe kama mtu wa Mungu, ikiwa umesahau na yote umeshahubiriwa kwa kwake Yesu Kristo, umetupa ijili ya kweli, umetupa msamaha wa kweli, sikia hata mimi nakumbuka, umetupa imani ya kweli, umetupa tumaini la kweli, alafu umetupatia ushindi wa kweli. Unajua, nimekaa hivi nikagojea siku moja nakuja kuhubiri the victory.
Iko in the resurrection. Tutakuwa ni kama moto itakuwa ikiwaka. Tukisema the victory ambayo tuko nayo sababu ya Yesu. Sasa hatuna hiyo time. Lakini sema hivi, watu feel comfortable, furahia Mungu wako, furahia kanisa lako, furahia kutumikiwa, furahia kukaa na Mungu wako, furahia maombi, furahia ati umesamehewa. Umesamehewa kila kitu, furahie ili safari ya kwenda mbinguni iwe rahisi. Sasa tunaomba pamoja, wacheni tuombe. Inua mkono wako juu wa kushoto, inua mkono wako juu. Hata useme ya kwamba ati hii kanisa yetu hatuinuage mikono. Inua mkono wako wa kushoto, inua tu mkono wako wa kushoto. Ikiwa uko na nguvu, ikiwa huna nguvu, sasa hiyo ni kitu kingine tofauti. Unajua sasa ikiwa uko na nguvu, inua tu. Ambia Mungu ni asante kwa sababu umenipatia ijili ya kweli. Ambia Mungu ni asante kwa sababu ya kunipatia msamaha wa kweli. Ambia Mungu ni asante kwa sababu ya kunipatia imani ya kweli. Ambia Mungu ni asante kwa sababu ya kunipatia tumaini la kweli. Ambia Mungu ni asante kwa sababu ya kunipatia ushindi wa kweli. Sema nimekiri na moyo wangu na nimekubali kufufuka kwake Yesu Kristo. Nimekubali kufufuka kwake Yesu Kristo. Kuko na manufaa katika maisha yangu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Naweza kuketi. Sasa Mungu abariki na watende mema. Siwezi nikakaa kabla kupigiwa makofi. Hata hiyo haitoshi. Okay, asante sana. Si Mungu abariki na watende mema. Na tunaenda mbali, msijali, tunaenda mbali. Tunaenda mbali. Otherwise Mungu awabariki na watende mema. Asanteni sana. Nini ingine nilikuwa nataka ku appreciate as I sit down? I think I needed to appreciate choir. I needed to appreciate choir. Si tuwapigie wanakwaya makofi? Yes. And more are joining. Na kuna watu wengine sasa, kuna watu ambao nimeona hao nitawaleta hapa cha nguvu. Unaona sasa, kwa sababu wako na sauti, ni vile maybe wanaogopa kufanya hivi. Nitawaambia kwamba hata mimi hakuna kitu nilikuwa najua. Kwa hivyo sasa msijali, kuna wengine wanafanya nini? Wanakuja. Kwa hivyo wanakwaya na ambao wametoka. Unajua kuna wengine waliingia mara moja na wakatoka. Hapana, tutakurudisha. Tunakurudisha mpaka na maombi. Acha kukurudisha, tunakurudisha mpaka na maombi. Kwa hivyo hakuna hivi. Na wewe ukiwa uko hapo na hujajoin, nataka niseme kwamba mjoin. Na mimi ninawaona. Usifikire siwaoni, mimi nawaona na macho. Ikiwa Mungu nawaona na Mungu mwenyewe na naona mpaka moyo. Mimi ninawaona na macho. Ati nyinyi nyote ni wanakwaya. Hii kwa tunataka ijaze hapa kila mtu awe hapa. Okay. Simbarikiwe sana. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe. We are here to grow. We are here to move on and on and on and on. Is it now? Na tuwatekeleza mpaka programs Mungu akitujalia neema. Na ibada ni saa ngapi? Saa ngapi? Saa 4. Mnataka tuwe tunaanza saa 4? Oh, ni saa 4. Ni saa 4. Hata unajua nitakuwa nikifanya hata wakati naenda Kinana, maybe nitakuwa nakuja hapa, nitakuwa najaribu kukuja hapa na make sure saa 4. Ni saa 4. Yaani tuendelee hivyo, tuendelee hivi. Na leo. Tarehe gani? Tarehe gani? Tarehe 5 mwezi wa ngapi? Wa 4. Tarehe 1 ilikuwa Fool's Day. Si mnakumbuka? Siku ya wajinga. Mnakumbuka? Sasa hiyo imepita. Na watu walikuwa wanadanganya na wanadanganya wanadanganya. Na kumbe mambo mengine ilikuwa si ya ukweli. Lakini sasa hii yetu because tuko tarehe ni ya ukweli na ukweli. Lakini nikwambie hivi. Usitoke kwa hii kanisa leo tarehe hii ukiwa hujanisalimia kwa mkono. Ndio kuna watu tangia nikuja hapa hawajanisalimia. Unafikiri nasikia vibaya aje? Unafikiri Yaani mimi ndio pastor wako. Na hata je, uza mkono wangu ujue vile umekauka au usitoke kwa hii kanisa. Ukiwa hujanisalimia, na una make sure every Sunday nikiwa hapa unakuja unanisalimia. Na usiogope ati lazima ukuje unisalimie na pesa. Unajua wengine wanaweza kuogopa ati nikienda nitamsalimia mkono mtupu, na mkono mtupu haurabwi. Nataka niwaambie, mimi nataka kusalimiwa na mkono mtupu, niletee kitu, unisalimie tu na mkono, mkono, mkono unisalimie, usitoke kwa hii kanisa. Ni nani ambaye alikuwa na kifunguo ya gate? Nani alikuwa na kifunguo ya gate? Aende afunge ile gate haraka haraka. Ili wewe huko ufunge haraka haraka, mtu asitoke hapa. Yaani ile hapa atakuwa anatoka pale, yule ambaye amefanya nini? Amenisalimia. Yaani munisalimie, nisikie mzuri. Nasikia mzuri sana. Na hata ukiwa unijui, uniulize jina langu. Sawa sana. Mungu awabariki na watende mema. Wakati wa uji, wapewa uji kila kitu. Hakuna uji? Ngai no ũngĩhota kũmenya gĩtũmi gĩa ithuĩ tũhinyĩrĩrio. Ngai noyo ngĩhota kũmenya gĩtũmi gĩa tũhinyĩrĩrio. Ya ngatho mũrũ wa Ithe witũ, macio mothe Baba nĩamoĩ. Gũtirĩ na cũrũ nĩguo nderwo. Ngai no ũngĩhota kũmenya gĩtũmi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hata si Mungu awabariki na watende mema. Hiyo ni nyimbo ya Kikuyu kusema hakuna uji. Hakuna uji. Nilikuwa nimesema tuombe nikaambiwa hakuna. Sasa ni wimbo ya kutusema hakuna uji. Lakini siku ingine wacha nisiwaambie itakuwepo, alafu siku ingine mlituambie iko wapi sasa. Kwa hivyo nitaenda nikae pale. Oh, meza ya Bwana. Oh, kwa sababu meza ya Bwana si ni wale ambao wanabaki. Lakini wao wakitengeneza hapa, yule ambaye mnisalimie nitakuwa niko pale, mkuje mkinisalimia, mkitoka, si ndivyo? Wengine wa meza ya Bwana wakiingilia hapa. Ni dakika 5 tu mnisalimie, nitafurahi sana. Mtafanya hivyo? Ni mũgwĩtĩkĩra? Ũhinge mũrango ũrĩa na ũrĩa na ngĩtie hingo o nĩgetha mũngeithie. Nitaenda pale. Pale mtanisalimia ukweli. Nisiende pale halafu nikose mtu. Unajua kuna mtu ambaye alikuwa anachaguliwa, akaenda, na ni wakati watu walikuwa wanaenda nyuma ya mtu, akaona mpaka mke wake hakuwa nyuma yake. Singetaka hiyo. Acha niende pale nisalimiwe. Si ndivyo? May the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Ibada hiyo ingine tutaendelea. Na kiongozi wa ibada, nimekumalizia ibada yako. Asante sana, Mungu awabariki. Pale mnisalimie.